Leo Septemba 6, 2018, wakala wa manispaa ya jiji la Arusha Robert Modu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na kesi ya kugushi na kujipatia zaidi ya shilingi milioni 23 kwa njia ya udanganyifu. Akimsomea mashtaka yake, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Wanjai Hamza amedai kuwa mshtakiwa ametenda makosa yake kati ya Desemba 4, 2013 na Julai 14, 2014. Inadaiwa kuwa siku ya tukio mshtakiwa kwa nia ovu alitengeneza nyaraka ya uongo ya hati ya madai akidai hati hiyo ilitolewa na manispaa ya jiji la Arusha huku akijua swala hilo sio kweli. Pia anadaiwa kuwa kati ya Desemba 4, 2013 na Julai 14, 2014 akiwa katika ofisi za kampuni ya sigara Tanzania iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam aliwasilisha hati ya madai ya uongo ili kuonyesha kuwa hati hiyo imetolewa na manispaa ya jiji la Arusha. Katika kosa jingine anadaiwa kati ya Novemba 4, 2013 na Julai 14, 2014 katika kampuni ya sigara ya Dar es Salaam akiwa wakala wa manispaa ya mji wa Arusha kwa nia ya kudanganya alijipatia shilingi milioni 23 kwa niaba ya manispaa ya jiji hilo. Imedaiwa kuwa mshtakiwa alijipatia malipo hayo kuonyesha kuwa yameidhinishwa na manispaa hiyo na kwamba amezipokea kwa niaba ya manispaa hiyo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana, ambapo alipewa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja. Hata hivyo, mshtakiwa huyo hakuweza kutimiza masharti hayo, ambapo upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 19, 2018. Kwa stori kali kama hizi, kaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine kama Twitter, Instagram na Facebook kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.